Mtazamaji, wakaazi wa mtaa Syokimau wameghadhabishwa na wito wa chama cha mawakili nchini LSK kufunga kituo cha polisi mtaani mwao, wakidai ni hatua ya kuhatarisha maisha yao. Kituo hicho kiliwagharimu shilingi milioni 1.5 kuwajengea maafisa wa usalama baada ya visa vya uhalifu mtaani humo kuongezeka. Na mapema hii leo wakazi hao walifanya mkutano kujadiliana hatua za usalama. Mwanahabari Nicholas Wambua alihudhuria mkutano huo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Waliungana katika mkutano kuzungumzia suala la usalama katika mtaa huo baada ya kituo cha polisi wa utawala kuteketezwa na wanadaiwa kuwa wahudumu wa bodaboda hapo jana.
It was very, very wrong for a demo which was perceived to be very peaceful to end up being very destructive.
Vijana hawa wanadaiwa kutoka maeneo kadhaa ya Mavoko katika kaunti ya Machakos, na walipofika hapa wakawasha kituo hiki moto. Na sasa mashirika ya haki yamesema hatua hiyo imesambaratisha ushahidi. Hiki ndicho chupa kinachoaminika kutumiwa na wahudumu wa bodaboda kukitia mafuta ya petroli kisha kuchoma jumba hili ambalo wakili Willy Kimani na wenzake wawili walikuwa wamefungiwa kabla ya kuuawa. Ni jambo ambalo sasa limelazimisha wakazi eneo hili kuandaa mkutano wa hadhara.
To come and destroy what was clearly marked as a crime scene, we think that was so wrong.
Ni kituo kilichoanzishwa na wakazi wa Syokimau miaka 5 iliyopita baada ya visa vya mauaji na kutekwa nyara kwa wakazi kuzidi. Ni wao waliogharamia ununuzi wa kontena hii pamoja na ujenzi wa majumba mengine ya polisi. LSK imetoa pendekezo kwamba kituo hiki kifungwe, hatua ambayo imepingwa vikali.
Kama wanafunga hii police post, wawe wametupatia police station nyingine. Kwanza sisi tunapigania kwamba tunataka hii iwe police station, a fully fledged police station. Si kutuambia mambo ya kufunga. Kufunga mtakuwa mmenisaidia vipi?
Syokimau without a police post would be in hell, because for the last few years that have been around here, we have been having a lot of incidents of carjacking, of murder, of rape.
Madai zaidi yameibuka kuwa wahudumu wa bodaboda waliotekeleza kitendo hicho walifanya mchango wa kufanikisha shughuli na kuibua shaka kwamba huenda kuna watu walioshinikiza tendo hilo kwa nia isiyojulikana. Alasiri ya leo imearifiwa kwamba polisi wanamtafuta mbunge wa Mavoko Patrick Makau, anadaiwa kuliandaa kundi lililotekeleza kitendo hicho. Nicholas Wambua, KTN Leo, kutoka kaunti ya Machakos.